Naam, ndugu zetu Wakongomani tunaendelea kuwaombea na kuwaweka mikononi mwa Mungu ili aendelee basi kuwasaidia, na tunawaombea wazalendo pia ambao wamekuwa wakiifanya kazi yao barabara, hasa katika kuhakikisha kuwa Kongo inabaki salama na Kongo inabaki mikononi mwa Wakongomani na kuondolea mbali vikundi vya waasi ambao wanaleta taharuki katika taifa la Kongo. Kwa sababu siku zote ukumbuke, Kongo itakombolewa na Wakongomani wenyewe. Kongo haiwezi kukombolewa na watu wengine nje ya Wakongomani wenyewe. Ndio maana tunawapongeza sana wazalendo ambao wamekuwa wakiifanya kazi yao vizuri sana chini ya General William Amuri Yakutumba pamoja na majenero wengine pia ambao wapo, kwa sababu tutakumbuka ambavyo Kongo hii mashariki, hasa tunaongelea huku Sud Kivu, Nord Kivu, ukiangalia pale Goma, ukiangalia Uvira, ukiangalia Bukavu, umeona, ukiangalia na maeneo mengine mengine kama huku Kisangani, ukiangalia eneo lingine linaitwaje lile ambako na kwenye Fizi kule, ukiangalia maeneo ambayo hawa waasi walikuwa wameyachukua, lakini mwisho wa siku maeneo haya unagundua maeneo mengi sana yamerudi mikononi mwa serikali ya Kongo. Kwa sababu ndugu zangu, naombeni niwaambie, amani ni kitu cha msingi sana. Kwenye mataifa yenye amani kama Tanzania, ukiona kuna mtu anataka kuleta taharuki ili tuingie kupigana vita, mtu huyo inabidi tumkatae kwa spidi zote. Kuna kauli nazisikiaga huko mtaani watu wakiongea eti afadhali sijui kwenye vita kuliko sijui vitu gani, lakini hamjajua gharama za vita. Ndio maana yani, watu hawajui gharama za vita. Unajua, unapokuwa na amani unaona ni jambo la kawaida tu. Wewe unapokuwa kawaulizeni ndugu zetu wa Kongomani shida wanazozipitia, kawaulizeni. Ndio maana tukasema Kongo itakombolewa na Wakongomani wenyewe, kama vile ambavyo unaona ndani ya taifa la Burkina Faso, vile ambavyo Burkina Faso inakombolewa na raia wenyewe wa Burkina Faso. Ufaransa amekuwa pale miaka mingi, nini kimetokea? Hakuna kitu ambacho kimetokea pale. Lakini ugaidi ulikuwa unaendelea kuitesa Burkina Faso. Lakini Kongo pia vile vile unaona waasi hao wanaendelea kuitesa Kongo, lakini Kongo inakombolewa na Wakongomani wenyewe. Kwa kweli hili tunaipongeza sana serikali ya Kongo, kwanza kutambua mchango wa wazalendo ambao wazalendo hawa wamesimama kidete kuitetea nchi ya Kongo, wamesimama kidete kuwatetea raia ambao tunaambiwa tangu hivyo walipoanzisha hawa mpaka hii kuchukua hii Goma, maana pale Goma unajua anayekaa pale ni M23 na AFC ndio wanaokaa pale, maana ndio wameichukua wao, ndio wanaendesha hiyo serikali. Lakini nyuma ya pazia ndivyo hivyo, tumemwona juzi hapa Joseph Kabila akiwa yuko pale. Lakini sasa hii Kongo hii, kumbuke kuwa Felix Tshisekedi ni rais aliyechaguliwa kidemokrasia kabisa. Corneille Nangaa alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ndani ya taifa la Kongo. Anatuambia kuwa alimtangaza kimakosa kwa sababu aliyekuwa ameshinda alikuwa sio yeye. Lakini unajua huko Afrika mtu akishaapishwa ndio basi tena, sio Afrika tu, hata Marekani. Wakumbuka wanaambiwa hata hii awamu hii ambayo Joe Biden amemaliza hakushinda hiyo awamu. Naambiwa aliyeshinda ni Donald Trump, lakini ikageuzwa hivi. Baada ya kugeuzwa, Joe Biden ameongoza Marekani, amemaliza muhula wake, Donald Trump ameingia tena. Sasa kwa nini tena kuanza kupindua tena? Kwa nini waseme tunaenda kupindua? Okay. Leo hii angalia hawa M23 na AFC walisema kuwa hii serikali ya Kongo ni serikali mbaya ambayo haiwajali raia wake. Na sisi tunataka tukae hapa ili sasa turekebishe makosa ya hii serikali. Lakini mwisho wa siku ni raia wanaendelea kuuliwa, raia wanaendelea kuuawa. Sasa sijui unataka kumuongoza umuongoze nani? Na wewe unasema kuwa mimi ni serikali, inakuwaje kwaje? Kwa hiyo matokeo yake ndio maana tukasema Kongo itakombolewa na Wakongomani wenyewe, kama vile ambavyo Wachina walikomboaga China yao, kama vile ambavyo Marekani wanakomboa Marekani yao. Hawategemei mtu Yeyote kutoka Afrika aende akawakombolee kule. No, no, no. Kwa lazima Wakongomani, ndio maana wazalendo wako hapo. Ndio maana nikasema tunapongeza sana serikali ya Kongo, kwanza kwa waziri wa ulinzi kwenda kuongea na hawa wazalendo na pia kuwaongezea mishahara, lakini pia kuongezea mshahara jeshi la Kongo pia vile vile. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa sababu ndugu zetu wale wanahitaji support. Popote pale ulipo, kama unataka kusapoti hizi harakati za wazalendo wa Kongo katika kuhakikisha kuwa wanaikomboa Kongo, wanahitaji support. Kwa sababu kumbuke, wazalendo hawa wanapigana vita takatifu, naita sio vita haramu kama makundi ya waasi, kwa sababu makundi ya waasi kwao mission is the king. Yani hata kama utaua watu wao hawajali, mission is the king. Lakini kwa wazalendo wao wanachoangalia kwanza ni usalama wa raia, alafu na mambo wayafanye kimya kimya. Ndio maana tunakuambia wameingia pale Goma, wameendelea kupigana na wameendelea kuua hawa waasi, lakini kimya kimya, kwa sababu hawakutaka kuleta taharuki, hawakutaka, maana mkianza kupigana hivi waziwazi raia ndio watakaoumia. Kwa hiyo unaambiwa wazalendo hizi operation wanazifanya usiku kwa usiku, wana mapanga, wana fimbo, wana marungu, wengine wana bunduki, na wengine tulikuwa tunaona wazalendo walikuwa wanawapongeza M23 kuwapa silaha, kwa sababu zile ni silaha walizoziteka kutoka kwa M23. Kwa wao walisema hawatakubaliana na chochote ambacho kinakuwa ni kibaya. Kwa hiyo bado hawa wazalendo wameendelea kupigana na wazalendo wameendelea bado kurudisha maeneo yaliyokuwa yamechukuliwa na M23 chini ya udhibiti wa serikali ya Kongo, chini ya udhibiti wa serikali ya Kongo kwa ajili ya raia. Ndio maana na kitu kingine kilichoshangaza watu kidogo ni ujio wa Joseph Kabila ambaye amekuwa ni rais almost miaka 16 ndani ya taifa hili ambalo ni taifa la Kongo. Alikuwa ni rais huyu, maana aliingia baada ya baba yake Mzee Kabila kuweza kuuliwa. Aliuliwa 2001, ndipo Joseph Kabila akaingia akawa ni rais. Ameongoza hiyo nchi ya Kongo kwa muda wa miaka 16. Na baadaye uchaguzi ulipofanyika sasa, kwa sababu kwanza mwanzo alikataa kuondoka, akataka aendelee kubaki madarakani. Maandamano makubwa yalitokea sana ndani ya Kongo wakimshinikiza Joseph Kabila aweze kuachia nchi. Na mwisho wa siku Joseph Kabila akaachia nchi na nchi ikawa mikononi mwa rais aliyeko sasa Felix Etienne Tshisekedi. Na baada ya hapo Joseph Kabila kaendelea na shughuli zake, akaenda huko Afrika Kusini, amekaa kule nafikiri miaka 3, na amerudi sasa, anasema kuwa nimerudi, ninataka amani katika taifa la Kongo. Lakini moja kwa moja ameenda upande wa Goma ambako ndiko kunakoshikiliwa na hawa M23. Lakini tusisahau kuwa Felix Tshisekedi alimlaumu sana Joseph Kabila kuwa yeye ndo anainjinia hii migogoro inayoendelea ndani ya taifa la Kongo. Na mwisho wa siku juzi hapa wamefutilia mbali chama cha siasa cha Joseph Kabila. Chama cha kisiasa cha Joseph Kabila kimefutiliwa mbali kwa maana kuwa Joseph Kabila wao wamemshutumu kuwa ndiye anayewafadhili M23, ndiye anayesababisha ukosefu wa amani wa taifa hili la Kongo. Sasa jambo limebaki ambalo ni kitendawili na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, nikiwemo na mimi mwenyewe kujiuliza. Ni nature kuona kuwa marais wastaafu wa Kongo pale kusaidia serikali zilizoko. Hiyo ni nature. Yaani ni nature. Kwa hivyo na ndo maana unaona, kwa mfano, nikupe mfano mdogo tu. Hata hapa Tanzania tuna rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Unaona the way ambavyo yuko kwa ajili ya kusaidia au kumsaidia rais aliyeko madarakani. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mzoefu na amekaa kwenye hiyo ofisi miaka yake amemaliza, ndio maana yuko kwa ajili ya kumsaidia rais aliyeko madarakani. Ndio maana unakuta kuna ushauri mwingine inabidi yeye autoe kama rais mstaafu anayejua haya mambo. Ni mambo yamekuwepo hivyo, walikuwepo kabla hawajatangulia mbele za haki. Wakina Mzee Mkapa walikuwa ni wastaafu waliokuwa wanawashauri marais waliokuwepo. Okay, kwa sababu baada ya Nyerere alikuja Mwinyi. Nyerere akawa na ushauri mwingi kwa Mwinyi. Baada ya Mwinyi kustaafu akaja Mkapa. Mwinyi akawa na ushauri mwingi kwa Mkapa. Baada ya Mkapa kustaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na Mkapa akawa na ushauri mwingi tu kwa Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya Jakaya Mrisho Kikwete kustaafu akaja Magufuli, na Kikwete akawa na ushauri mwingi tu kwa nani? Kwa Magufuli. Na sasa Rais Samia na amekuwa na ushauri mwingi tu kwa nani? Kwa Rais Samia. Ndivyo siasa zinavyoenda. Sasa ndugu zetu wa Kongomani, siasa hizi kidogo imekuwa ni shida kidogo, na ndio maana unaona hivyo. Sasa katika marais wastaafu kama tunavyojua wa huku kwetu Tanzania, wengi walishatangulia, wote niseme walishatangulia mbele za haki, isipokuwa ni mmoja tu ambaye amebaki wa awamu ya 4, Jakaya Mrisho Kikwete, naye kwa ukaribu kabisa akiwa anatoa ushauri. Okay, sio tu Tanzania, twende Marekani. Marekani unaona kuna hawa marais wastaafu ambao wapo, mfano George Bush yuko, ukiona Clinton yuko, Bill Clinton yuko, ukiona Rais Obama yupo, na sasa hivi hata huyu nani huyu Biden naye amekuwa ni rais mstaafu. Wapo hawa wanashauri rais aliyeko madarakani kama kuna vitu wanavyofanya, lakini wako pale, sio wameenda huko nje alafu waje watake tena kuanza kupindua serikali. Kwa watu wanajiuliza ni nini kimetokea kwa Joseph Kabila? Yaani ni nini hasa kimetokea? Tunarudi pale pale kuwa wengi kwa madai walikuwa wanayadai kuwa Joseph Kabila asili yake sio Mkongomani, na ndio maana hana uchungu na Kongo. Asili ya Joseph Kabila sio Mkongomani, ndio maana uchungu na Kongo hana, na ndio maana yeye anachokiangalia ni maslahi yake, sijui na nani wanaomtuma, ni nani wako nyuma yake, ndicho anachokiangalia. Kwa ndio maana sasa unaona hili liko namna hiyo, kwa sababu ni nature ya rais mstaafu, lazima akae pale kushauri serikali iliyoko pale. Hata Nigeria pale kuna huyu nani, Obasanjo, yuko pale anashauri serikali iliyoko madarakani, lakini huyu yeye kwa sababu kwa Kongo sasa anachukuliwa ni muasi, ndio maana unaona amekuwa akiisapoti. Kumekuwa na madai hayo na shutuma hizo kuwa anaisapoti M23. Ndio siasa za Kongo. Kongo siasa kidogo kuna shida kidogo kwenye swala hilo. Kwa ndio maana mambo yako namna hiyo. Lakini tunawapongeza wazalendo, tunawaambia heko wazalendo kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha Kongo inakuwa salama na inabaki salama mikononi mwa Wakongomani wenyewe. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.